Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana na hii hapa ni Bongo Fasta, na ni sehemu pekee ambayo unapata taarifa pamoja na story mbalimbali katika mtandao wa YouTube, lakini pia katika mtandao wa Instagram ambapo tuna ukurasa wetu wa Instagram unaitwa Bongo Fasta #TV. Kwa hiyo unaweza ukatufollow pale ukapata taarifa mbalimbali, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Lakini pia ili kupata taarifa pale video itakapowekwa zaidi ni kubonyeza kialama cha kengele ambacho hicho ndo kinakupa nafasi wewe ya kuweza kupata taarifa pale tunapoiweka video tu, basi na unapata ujumbe au tuseme notification kupitia kifaa chochote ambacho unaitazama Bongo Fasta. Sasa leo pia kuna story nyingine ambayo tumekuandalia, kwa hiyo tunahitaji uweze kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zikiwa zimepita wiki chache tangu msanii Harmonize aweze kuondoka WCB, baadhi ya mashabiki wameshaanza kuamini kwamba kweli Harmonize hayuko tena WCB, na watu wengi sasa wameshaanza kuamini kwamba ilikuwa sio kiki kama ambavyo ilisadikika hapo awali, kwa sababu watu wengine walikuwa nadhani kwamba hii inawezekana ni kiki kwa sababu WCB wamekuwa wakionekana ni watu ambao wanapenda public stunt au wanapenda publicity kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya kama vile mahusiano na vitu mbalimbali, na hicho kikaweza kuhusianishwa na msanii Harmonize kuweza kuondoka WCB. Watu wakawa nadhani kwamba kuna project kubwa inakuja kutoka WCB, au ni kwamba Harmonize mwenyewe anataka kutoa ngoma, au ni kwamba kwa sababu anamsaini msanii mwingine mpya kama ambavyo ilikuwa inasadikika hapo awali, basi inawezekana kwamba Harmonize anataka aweke public stunt au tuseme kiki ili kuweza kusababisha kwamba msanii anayekuja aweze kupata kutambulika au kufuatiliwa sana kama ilivyo kawaida ya watu kufuatilia vitu ambavyo vinahusiana na kiki. Kwa hiyo hii imeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kuamini kwamba Harmonize ameondoka kweli WCB. Lakini swali ni kwamba je, Harmonize yuko sawa na WCB? Kwa sababu watu wengi tunafahamu kwamba mnaweza mkawa marafiki, lakini inapokuja kwenye wakati wa kutengana au unapoanza kujiondoa au unapotaka kujitoa kwenye sehemu fulani, kunakuwa na mvutano, kwa sababu unakuta hiyo sehemu bado wanakuhitaji na wewe unahitaji kuondoka, kama ambavyo ilisadikika kwamba au kama ambavyo ilitamkwa na meneja wa Diamond anayefahamika kwa jina la Salama akisema kwamba Harmonize aliandika barua ya kujiondoa WCB na hivyo akaterminate mkataba wake. Na kuterminate mkataba maana yake unawalipa wale watu ambao wamevunja ule mkataba kutokana na usumbufu fulani ambao utakuwa umejitokeza, kwa sababu watu wanakuwa na mipango na wewe kwa muda fulani katika ule coverage au tuseme katika kile kipindi cha ule mkataba wako. Kwa hiyo swali ni kwamba Harmonize na WCB wako sawa, na sisi tunahisi kwamba WCB pamoja na Harmonize hawako sawa kutokana na matatizo mbalimbali au kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea na ukaribu wao kupungua ghafla sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba inawezekana WCB au tuseme Diamond hakupenda Harmonize kuondoka, au tuseme member wa WCB hakupenda Harmonize kuondoka, na yeye akaweza kuforce na kuweza kuvunja ule mkataba na hivyo kuingia kwenye vita au kuingia kwenye vita baridi ya chini chini ya kuchukiana na kununiana na vitu kama hivyo. Hapo kuna fakti mbalimbali ambazo tumeziandaa ambazo tunahisi hizo zinaashiria kwamba Harmonize pamoja na WCB hawako sawa. Kwanza tuanze kabisa kwenye matukio. WCB wana utaratibu wa kuweza kujumuika kwa pamoja kwenye matukio mbalimbali, na tumeweza kuona kuna matukio mengi yametokea hapa katikati. Harmonize kumekuwa na matukio yake, WCB wamekuwa na matukio yake, lakini pia hata Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi au tuseme ni moja kati ya kiungo kikubwa kabisa cha WCB amekuwa na matukio yake, lakini kwenye matukio haya hatujaona Harmonize na WCB wakichangamana. Turudi nyuma kidogo ambapo Diamond Platnumz alikuwa na baby shower ya mtoto wake ambaye anamtarajia, mtoto wa kiume ambaye anazaa na mtangazaji kutoka nchini Kenya Tanasha. Walikuwa na baby shower ambao walifanyia jijini Dar es Salaam, lakini katika hali ya sintofahamu ni kwamba kulikuwepo na watu wengi sana, wakina Mbosso, wakina Rayvanny, watu wengi kutoka WCB, lakini cha ajabu ni kwamba Harmonize hakuwepo kwenye hiyo baby shower, kitu ambacho kimefanya watu wengi waamini kwamba inawezekana WCB pamoja na Harmonize hawako sawa, kwamba kwa nini Harmonize asiwepo pale? Kwa sababu hakuwa na tour yoyote, hakuwa na ratiba yoyote, hakuwa nje ya nchi, alikuwepo hapa hapa Tanzania na Dar es Salaam pale pale. Ilikuwaje Harmonize akashindwa kuwepo kwenye baby shower ya Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba Diamond pamoja na Harmonize walikuwa ni watu wa karibu sana na ni watu ambao wanakuwa wanatembea pamoja, utaona kwenye gari wakishoot pamoja, wanapatana sana. Imekuwaje wameshindwa kuwepo kwenye ile baby shower? Kwa hiyo hilo likaanza kuleta maswali kwamba inawezekana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz au na uongozi wa WCB kuna matatizo fulani ambayo yanaendelea. Lakini hiyo haitoshi. Kuna sababu ya pili ambayo tumeiandaa ni harusi ya Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize alifunga harusi na Sara mzungu wake, na hilo lilikuwa ni jambo ambalo ni zuri sana kwa Harmonize, na watu wengi walishangaa kwamba ilikuwaje harusi ya Harmonize ikawa ni private sana, ikawa ni ya chini chini sana, haikuwa na shamra shamra au haikuwa na kiki kama ambavyo watu walitarajia kwamba watu wa WCB wanapenda vitu vionekane vikubwa sana. Hata ukiangalia pati zao ambazo wamekuwa wakiziweka zimekuwa ni pati ambazo zinafanya watu wengi sana waweze kuona kuna kitu kikubwa sana kinafanyika. Lakini kwenye upande wa Harmonize kimekuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hajaweza kujitangaza hivyo kama ambavyo watu walidhani, au hajaweza kupromote sana harusi yake na kuifanya iwe public kama ambavyo watu walidhani ingekuwa. Kwanza kabisa watu hawakudhani kwamba Harmonize angemuoa mzungu, lakini pia hata alivyomuoa imekuwa ni ya chini chini kabisa. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hakukuwepo na memba hata mmoja wa WCB. Hakukuwepo na memba hata mmoja wa WCB, kitu ambacho kilishangaza sana, kwa sababu ukizingatia kwamba WCB wangeweza kuwepo wale hata mwakilishi hata mmoja. Kwa hiyo kuanzia ma manager, dancers mpaka wasanii waliosainiwa WCB, wakina Mbosso, wakina Rayvanny, hakuwepo hata mmoja, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana, wakahisi kwamba inawezekana wasanii wa WCB je, wamepigwa marufuku kuweza kwenda kwa Harmonize, au ni kwamba wameamua tu kuweka vita baridi ya kuweza kumkomesha Harmonize kwa sababu ameondoka WCB. Hilo ni swala ambalo linafanya sisi tuamini inawezekana WCB pamoja na Harmonize hawako sawa, ukiachana na kibiashara tu, lakini hata kwenye maisha ya kawaida ya nje. Lakini pia wengi tunafahamu kwamba Wasafi wana moja kati ya matamasha makubwa kabisa linalofahamika kwa jina la Wasafi Festival, na hivi sasa hivi limeshaanza na limekuwa likizunguka mikoa mbalimbali. Lakini cha ajabu ni kwamba tulianza kushuhudia kwamba Harmonize hakuwepo kwenye matamasha mbalimbali na kadhaa, na Diamond alipoulizwa alidai kwamba Harmonize ana show na vitu kama hivyo na hatakuwepo kwa sababu hii na ile, kwa sababu anaweza kawepo kwenye show za mbele na vitu kama hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka hivi leo hatujamuona Harmonize kwenye show hata moja ya Wasafi Festival, kitu ambacho kinatufanya tuamini inawezekana kwamba Harmonize pamoja na WCB wana utata fulani hivi ambao unaendelea kati yao, na kwamba hakuna mazungumzo mazuri ya kibiashara, na kwamba wanashindwa hata kuwepo. Inawezekana management mpya ya Harmonize haitaki Harmonize aweze kushiriki WCB, au WCB wao hawataki kumpa deal ya kuweza kumpa show Harmonize kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival. Kwa hiyo maswali ni mengi kuhusiana na Harmonize, kwa nini hajashiriki Wasafi Festival mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna rumors nyingine kubwa kabisa ambayo iko chini ya carpet ambayo inadai kwamba, ambayo hiyo ndo nimeiweka kama sababu ya nne ambayo inafanya niamini kwamba Harmonize pamoja na WCB hawako sawa, ni kwamba inawezekana Harmonize akawepo kwenye tamasha la Fiesta. Na wengi tunafahamu tamasha la Fiesta ni tamasha ambalo linaandaliwa na mahasimu wakubwa kabisa wa Wasafi TV na Wasafi FM. Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz hajashiriki, wala nyimbo zake wala msanii yoyote wa WCB hazijapigwa katika kituo cha Clouds ambacho kinaandaa tamasha la Fiesta kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo hawana mahusiano mazuri yoyote yale. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi nyimbo za Harmonize zimeanza kupigwa Clouds TV. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni kweli Harmonize hayupo na ameshaanza kuwa karibu na Clouds TV na Clouds FM, kituo ambacho kilikuwa kipigi matangazo yake. Na kutokana na kwamba wameshaanza kupiga nyimbo za Harmonize katika kituo cha runinga pamoja na cha redio cha Clouds, inawezekana kabisa Harmonize akawepo kwenye tamasha la Fiesta. Kwa hiyo hiyo itaweza kutukonfirmia kwamba inawezekana sasa hivi Harmonize ameswitch sides na kibiashara hafungamani na upande wowote. Inawezekana akawa ameandika kwenye bio yake kwamba WCB for life, lakini kwenye maisha yake ya kibiashara hiyo haihusiani wala hafungamani na upande wowote ule. Kwa hiyo hizo ni facts nne ambazo nimekuandalia kuhusiana na kwamba inawezekana Harmonize na WCB hawako sawa na kuna ugomvi na kuna vita kubwa ya chini chini ambayo inaendelea. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia hapa Bongo Fasta, endelea kutufuatilia Bongo Fasta na tutakuletea makala mbalimbali na uchambuzi ambao utakuwa ukifanyika kutokea hapa. Utakuwa ni konki na utakuwa ni konki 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 master. Kwa hiyo mimi naitwa Justin Shedi na nikukaribishe sana kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi, JUSTINSHED. Unaweza kunifollow pia kwenye mtandao wa Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia ukihitaji vitu mbalimbali kutoka hapa Bongo Fasta kama vile habari pamoja na vitu mbalimbali, unaweza kutufollow kupitia mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Fasta. Lakini pia cha msingi ni kuweza kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Basi tukutane kwenye video nyingine, lakini kwa muda huu nikukaribishe sana uendelee kutazama video ambazo ziko hapa na ni video kemkem.